Kwa hivyo salamu Muislamu aslan atakikana aieneze kwa Waislamu wote, yule unayemjua na yule usiyemjua. Na hapa ndilo laja suala la Muislamu kujiweka katika hali ya Muislamu ili Muislamu mwenzake amtambue, amsalimie. Bimaana uwe na alama angalau ya kuonyesha kuwa wewe nani ni Muislamu. Wakati mwingine waweza kupishana na ndugu yako Muislamu, lakini usimtambue kama ni Muislamu. Kwa nini? Namna anavyojiweka, pengine yale mavazi yake, anavyotembea, anavyozungumza, ukashindwa kufahamu huyu kweli Muislamu. Kisha baadaye wamkuta yeye ndio akwambia assalamu alaikum, ukashtuka wewe, ah, kumbe ndugu yangu huyu, kwa sijui. Sasa angalau uwe na kitu cha kukuonyesha, kama kwa mfano kuvaa kofia wanazovaa Waislamu, kuvaa kanzu, kuweka ndevu nisfu saq ama juu ya jicho la mguu, lakini watembea hakuna alama yoyote ya kuonyesha kuwa wewe ni Muislamu. Muislamu mwenzako angalau kusalimia. Kadhalika hapa yataka tufahamu kuwa assalam tahiyatul muslimin, tahiyatul islam wal muslimin, na salamu ni liumumi almuslimin, kwa Waislamu wote, si kwa baadhi ya watu pasi na wengine. Kuna baadhi ya watu kwa namna wanavyoihusisha salamu kwa baadhi ya watu, hata akaona kundi la watu amjua mtu mmoja pale, assalamu alaikum ya Muhammad, yani pia wale wengine pia hawasalimii, na iwaona wote kikundi wamekaa Waislamu, salamu alaikum fulan, na wale wengine. Na hii ni katika ashratu saa, kama alivyotaja Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kuwa alimsikia Mtume sallam akisema katika ashratu saa, alama za kiyama itakuwa salamu ikihusishwa baadhi ya watu pasi na wengine. Na hii wafanya mujamala kwa kujipendekeza kwa wale wanaowasalimia. Kwa hivyo, kwa sababu haifanyi kwa ikhlas, haipeleki kwa yule asiyemjua, haipeleka kwa wale anaowajua, anaotaka maslahi kwa wao peke yao. Ajua kuna maslahi fulani nitayapata basi. Ama kwa mtu ambaye hamjui, basi habari ana. Na yasikitisha sana, hili jambo limeenea katika nchi za Kiislamu. Za kwenda katika nchi za Kiislamu ukakuta watu habari hawana na jambo la salamu kabisa. Yani mahali ambapo asilimia kubwa ni Waislamu, bimaana waweza kukusanya ajiri nyingi kwa kuwatolea salamu wale watu, ukaona watu wapishana na habari hawana katika kutoleana salamu. Huku kwetu walillahi alhamdu wal minna, kidogo ili jambo halijambo, utakuta mtu akipita akiwaona Waislamu assalamu alaikum, ama hamlioni, lakini laanza kufifia polepole, ingawa hatuwezi kusema kuwa limepotea kabisa, la, alhamdulillah. Mtu akipita watu wamekaa assalamu alaikum, yapita na njia zake. Watu wakikutana assalamu alaikum, yapita na njia zake. Lakini huko tunakokwenda, ikiwa hatutakumbushana hili jambo, huenda ikafikia wakati watu wakalisahau.